Urusi imeadhimisha siku ya kitaifa ya maombolezo kufuatia mauaji ya zaidi ya watu 130 waliokuwa kwenye tamasha lililofanyika ukumbi wa Crocus City Hall jijini Moscow usiku wa kuamkia Machi 23 mwaka 2024. Mauaji hayo yanadaiwa kutekelezwa na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS kupitia shambulizi baya kuwahi kutokea nchini Urusi kwa karibu miongo miwili. Kupitia hotuba yake, Rais wa Urusi Vladimir Putin hakurejelea tamko la IS la kudai kuhusika na shambulio hilo, huku akilaumu Ukraine kutia mkono wake kutokana na kisa hicho, madai ambayo yanakanushwa vikali na Rais Volodymyr Zelensky akimlaumu Putin kwa kujaribu kuwabebesha lawama.
В Москве и Подмосковье, во всех регионах страны введены дополнительные меры антитеррористического и противодиверсионного характера.
Natangaza rasmi tarehe 24 kama siku ya taifa ya maombolezo. Hatua za ziada za kupambana na ugaidi na uhalifu wowote zimeanzishwa katika mkoa wa Moscow na katika mikoa yote nchini.
Главное сейчас – не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить новые преступления. Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее.
Jambo la muhimu zaidi kwa sasa ni kuzuia wale ambao wako nyuma ya umwagaji damu huu wasifanye uhalifu mpya. Katika uchunguzi wa uhalifu huu na matokeo ya kazi ya uchunguzi wa uendeshaji, tunaweza kusema yafuatayo.
Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны.
Wahusika wote wanne wa shambulio la kigaidi, wale wote waliopiga risasi na kuua watu, wamepatikana na kuzuiliwa.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Walijaribu kujificha na walikuwa wakielekea Ukraine. Kulingana na taarifa za awali, milango yote ilitayarishwa kwa upande wa Ukraine kuvuka mpaka wa serikali na jumla ya watu 11 wamezuiliwa.
Всего задержано 11 человек. Федеральная служба безопасности России, другие правоохранительные органы работают над выявлением, вскрытием всей пособной.
Hata hivyo, idara ya usalama ya Urusi FSB mapema leo imesema tayari watu 11 wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo, wakiwamo washambuliaji wanne waliokuwa wakijaribu kutoroka kuelekea nchini Ukraine. Wakati hayo yakiarifiwa, Rais Putin ametumia nafasi hiyo kuwashukuru watoa huduma za dharura na huduma maalum kwa juhudi zao baada ya shambulio hilo, huku akitangaza siku ya leo kuwa ya maombolezo kitaifa.